Ni nani ajui ulimwengu wote Eliud Kipchoge, mwanariadha ambaye anakimbia marathon, ambaye amekimbia, ameshinda mbio zote Kenya, Afrika, duniani mzima, iwe Commonwealth, iwe Olympics na World zote, ameshinda mbio zote, anajulikana palipopote na ni mzee, ako na 38 years, almost 40, eh? So anachapa mazoezi, amejinyima mengi, anaonananga na familia yake only on weekends, Monday to Friday ako mazoezi. Itakuwa ni unfair kabisa kuambia mwanariadha kama yule ati ajiondoe katika ulingo wa riadha, ati awachie wale wadogo. Jinsi hivyo hivyo Raila Amolo Odinga ni mwanariadha kisiasa ambaye hajaichoka, amekimbia hizi mbio tangu enzi za Moi, enzi zote hizi zote za utawala ambao tumepita, wa Kibaki, wa Uhuru, na saa hii ameshikilia pale juu sana, ako so constant. Kama wanasiasa ama pia wananchi Kenya wanaweza kuwa kama Raila Amolo Odinga, by the way wanaweza achieve mob sana. Yaani unaanguka ukufi, unaamuka, unaendelea, unaibishwa, unaenda tena unaanguka, unabakisha tu kidogo, unanyang'anywa tena unarudi, na sasa bado unapigana. Hiyo ako sawa sana. So tusimuingilie, wacha tuone jinsi ambavyo anataka kuendelea 2027. Kadi ziko saidi yake, hajatangaza mtu yote kutoka chama cha Azimio ama muungano wa Azimio, yeye ndiye anaenda kusimama. So haja endorse mtu yote, haja endorse Kalonzo Musyoka hata kidogo, hakuna hata siku hata moja. Kuna wakati tu alimtaja tu kidogo walipokuwa kule Nyanza katika ile birthday ya nduguye Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga, akataja tu, lakini baada ya masaa hata 24 hayakuisha kama hajasema ya kwamba haja endorse mtu yote. Kalonzo wako pamoja, alisema ni mtu mzuri, lakini haja muendorse. Mtu alionekana tu kuwa ati ange endorse Raila Amolo, Kalonzo Musyoka alikuwa Oparanya, pale ambapo Kalonzo Musyoka alikusanyisha wanasiasa Ukambani, Uhuru Muigai Kenyatta alionekana na wakaweza kusema ya kwamba Kalonzo Musyoka angekuwa ati ni kiongozi. Lakini the same same Oparanya juzi amesema ya kwamba Raila Amolo Odinga tosha for 2027. So ni kumaanisha kadi za Kalonzo Musyoka bado zinaharibika, hakuna chochote ama dalili yoyote ya Kalonzo Musyoka kuwa ati ataachiliwa ama atasaidiwa na Azimio la Umoja. Kalonzo Musyoka ni wakati wake mzuri sana kujiondoa na kutoka katika Azimio kuweza kufight, lakini still ako pale bado anashikilia, maybe bado anaogojea bipartisan talk ambayo niliwaambia ni kama ile kisu inaekangwa pahali chini inapakwa damu kidogo ili fisi aweze tu kulamba, wakiogojea ati inaweza kuwa ni nyama wanalamba, kumbe ulimi inabaki pale na wanakufa, kwa sababu wanaogojea bipartisan talk ambayo inaogojewa na Supreme Court ifanyiwe ile kitu. Hiyo kitu itaangushwa tu kama kawaida. Hakuna project hata moja ya William Samoei Ruto ambayo imeweza kupass pale. So mambo ni magumu sana. Mambo na bipartisan talk hiyo hata tulisahau. Hiyo ilikuwa tu karata ya William Samoei Ruto kubuy time. Time is money. Saini aibu sana Raila Amolo Odinga kusimama na kusema ya kwamba ati anapigania kunyang'anywa kwa 2022, ati tufanye maandamano, nilinyang'anywa. Ulinyang'anywa lini? 2022. Kuna last year imeisha, saa hii tunaelekea mwezi wa pili umeshaingia na time inasonga. So saa hii labda aanzishe mambo na server akifungua server ile ya kitambo, ama azungumzie kuhusu IEBC, kuhusu viongozi ni nani nani, ama cost of living. Hizo tu tatu ambazo by the way hata ziko so better than kuzungumzia kuhusu ati alishindwa. Hizo ni vitu ambazo zinahusu Wakenya saa hii. Cost of living imeharibika Kenya. Another point ya kusema ya kwamba Raila Amolo Odinga anasimama 2027. President huwa ana spot. President anakuanga ni kama simba. Simba kuna wanyama wengi wanavuka, mazebra. Simba angaliangi wote, huanga ana spot tu kamoja. So anaendesha nanga tu nako, sababu ni wengi, atakangi ku lose control. So huanga anaangalia, anajua huyu ndiye nataka, so nitafuatana na huyu mpaka nimshike. So kuna wakati William Samoei Ruto aliweza kusema akiwa vice president wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, akasema kwamba Anaona Raila Amolo Odinga ndiye atakaye kuwa mshindani wake mkubwa, na ikakuwa hivyo. So last year amekuwa akisema tu kuhusu Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, si nitamwangusha mapema, vitu kama hizo, na watu wengi wakaona kabisa ni kama ni yeye, ni ile tu kumuelevate, ile tu kumspot. Lakini yes, all of a sudden amewachana na mambo ya Kalonzo Musyoka. Ameona hata mbaia airtime ya bure. Saa hii anazungumza tu kuhusu Raila Amolo Odinga. KIMEUMANA, hakuna saa hii by person talk inaendelea. Ukishaisikia wameanza kuitana Kimondo, wameanza kuitana Mogoroki, mtu wa kitendawili, saa hii wameanza hizo story, ule mtu wa maandamano naye anaitwa Zakayo, mtoza ushuru, conman, muongo. Ukianza kusikia hayo maneno yameanza tena kurudi, because hii hakuna my brother, my small brother, my big brother, baba, hakuna hizo vitu, hizo zimeisha. So ni kumaanisha kwamba amebadilisha sasa ile ameona predator mwingine na ameona sasa ni Raila Amolo Odinga. Hiyo iko sure bet kabisa. So president huwa pia anaangalia na anajua ni nani ataenda kushindana na yeye. Hata Joe Biden hazungumzi kuhusu wale wengine wadogo, yeye kazi yake tu anaona tu kabisa ni Trump, Donald Trump, yeye ndio ataenda kumenyana na yeye na haoni mtu mwingine hata kidogo, na 100% ni yeye, na huenda anaweza hata pia mbwaga. Jambo la mwisho kabisa ni Mungu. Kama Mungu amesema ni wewe, ni wewe. So Mungu ndio hupeana uongozi. Mungu ndiye alitupatia Ruto, yeye ndiye anatuongoza saa hii. Mungu hupeana kwa sababu ya reason zake ambazo hatuwezi zitoa makosa. For one reason, Mungu anaweza tupatia rais wa kutusaidia, wa kutuinua, kutuvukisha mto, kutupelekesha Canaan, vitu kama zile. Awe mzuri, tuende tukakule maziwa na asali. Lakini kama hatutafikia zile, maybe anaweza tupatia rais ambaye anaweza tunyanyasa kidogo ili tuweze kumrudia Mungu. Yeah? Kenya ni nchi ambayo imebarikiwa sana. Na Kenya pali tumefika, uovu ambao unaelekea, by the way, tunateseka kwa sababu ya mauovu zetu. Tunafaa tu kunyenyekea, tuombe Mungu, sababu Kenya hatufai kuteseka kama nchi zingine nyingi sana. Tuko na hewa safi, equator imekata nchi yetu katikati, tuko na buga la wanyama, tuko na Mombasa. Wakati wengine wanapigana kama Ethiopia na Somalia, yes? Ethiopia na Somaliland, yeah? Watu wanaongea kuhusu wapewe maji pale, sisi tuko na maji yetu. Wakati Uganda wanatuingilia, wameshatupeleka kwa East Africa ati ili wapatiwe pipeline, mafuta ikuwe inatoka Mombasa moja kwa moja kwenda kwao. Wakati Tanzania imechukua sehemu ya airport yetu kuhusu usafirishaji wa cargo, imechukua asilimia fulani, ilikuwa imekataa ndege zao ama zetu kuweza kutua kwao. Wakasema kama hawatapatiwa share hatutaweza kufanya biashara na wao. Ni kwa sababu tuko mbele sana. So tunafaa kumrudia Mungu, tunafaa kujua kwamba kama sio Mungu hatuwezi. So William Samoei Ruto all in all ako na kadi mzuri sana za kuweza kurudi katika uongozi 2027. Ako na kadi mzuri sana, ni ile tu ameficha, na kadi ni nyingi, yeah? Ako na machinery, ako na deep state, ako na pesa, serikali ni yake. So ni kucheza tu vizuri, asifanye kama wakati wa Uhuru ambapo Uhuru unajua yeye alikuwa anatoka. Yeah? So hakuwa na ile ati anarudi, so alikosa, aliweka udhaifu mkubwa sana. Angesaidia Raila Amolo Odinga kama angeweza taka. Kadi ingine ni ya kwamba President William Samoei Ruto pia yeye ni so cunning, yani ako na uwerevu mwingi sana. Huyu jamaa ako na ujuzi wa kutoka wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru, ako na uzoefu, alikuwa vice president. So ni jamaa ambaye hatuwezi mlinganisha na wanasiasa wengine wadogo wadogo ama wazee ambao hawana maarifa kama yake. He is so smart na ana work very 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 hard. Amekusanya pesa hapa na pale, ushuru wa Kenya ameinua kwa miaka 2. So anaweza sitiza anytime Kenya ikuwe stable kidogo, kwa sababu ameshachukua ushuru wa this year na last year na this year yote. Ukilinganisha na utawala zote ambazo zimeshaikuwa, ushuru ambao amekusanya ilikuwa ni over 2 billion. Yeah? Na usisahau amekopa 2 billion within one year 15 month. So 4 billion, hata kama ndio alikuwa anasema wakipata 10, 7 inaenda kulipa madeni, 3 inabaki. Ni kumaanisha bado ako mbele sana.
Yeah, so mimi kwangu naona tu this year bado atakusanya deni, matax tena kwa wingi, kwa wingi tena sana. Alafu end of this year hapo ndio sasa mtaona mambo itakuwa mzuri, kwa sababu next year end hakuna mambo na development tena, mambo ni siasa za 2027. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mwingi sana. Na msisahau pia koti imeshikwa ko William Samoei Ruto ako ndani ndani. Sahii walienda wakakaa State House, kikao kilikuwa very very successful because Supreme Court itaenda kupanuliwa. Kuna ile High Court judges, na wale court of inaitwa High Court, expansion of High Court, yeah? High Court. Watapatiwa majaji wengi kukiwa na ile fikra ya kwamba kesi za Wanakenya zitakuwa zinatatuliwa vizuri, so wataenda kupatiwa fund. Lakini through this system Raila Amolo Odinga hatuwezi muignore. Last week amesema kwamba William Samoei Ruto ako na nia ya kuleta viongozi wake ambao ni majaji, ikiwemo Chebukati na ule alikuwa anaitwa Abdil, alikuwa na Abdi Kulie, ambao wataenda kuinuliwa kwa hii term ikienda kuisha, watapatiwa promotion wakuwe jaji mkuu kama kawaida. 2027 tukiweza kushinda, kesi itapelekwa tena kwa Supreme Court. Hiyo ni kawaida. Kenya imefika pahali mtu haamini mwenzake kabisa. Yaani mtu anakutembelea alafu namwambia umekuja, unamwambia umekuja, unapigia mtu simu, unaongea naye, unamuuliza umelala. Kenya hatuaminiani. Yaani unakula na unaona mtu anakula, unamuuliza unakula? Nakula. So 2027 kama kawaida, koti lazima ifikiwe pale hivi, wanasiasa lazima waamuliwe na Supreme Court, na Ruto ako na mitego nyingi. Ilikuwa tu mfano, mitego ni nyingi sana ambayo ataweza kucheza na kuweza kurudi 2027. Ni muhimu sana kwake, hawezi taka kulose, na akilose atakuwa rais wa kwanza ambaye aliweza kung'atuliwa kama Donald Trump, na hiyo siamini kwa Ruto. Ako na chance mzuri sana kuweza kurudi. Haya tu ni maoni yangu mimi mwenyewe kama Mkenya. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupopia na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote ya ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.